Hapa nilipo nipo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Majira haya ni majira ya saa 5 kasoro, lakini ni nadra sana kukuta jiji la Dar es Salaam hasa katika eneo hili la Kariakoo kukiwa na ukimya wa namna hii, maduka yakiwa yamefungwa, baadhi yakiwa yamefunguliwa, na watu ni wachache sana ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupata mahitaji kadha wa kadha katika eneo hili. Nimepata fursa ya kutembelea katika mitaa ya Kariakoo na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara kusikia kwa upande wao hali ikoje, lakini pengine wao wanauza licha kwamba unaweza kuona kwa muonekano watu ni wachache na maduka mengi yamefungwa, yako machache. Hali ya biashara kwa upande wao ikoje?
Kwa leo watu sijui wameogopa kuja, labda wanaogopa maandamano. Biashara imekuwa ngumu sana, maduka mengi hayajafunguliwa leo Kariakoo. Wateja hamna, tangia asubuhi sijauza kabisa. Hii ni leo tu, unaona wameogopa leo kwa vile sijui waliambiwa si tarehe 7 siku kuna nini, namna gani hivyo. Inaniathiri kwa sababu gani sifanyi biashara.
Bwana, hali ni ngumu kweli ya biashara leo bwana. Kutokana na hali wanaogopa sio maandamano sio nini. Hali ni ngumu kweli, maduka hayajafunguliwa. Ndio kama hivi raia wapo barabarani. Tupo tunapambana hivyo hivyo. Tunamshukuru Mungu.
Leo ni sikukuu ya Sabasaba ya mwaka 2026 ambayo imetajwa huko mitandaoni kuwepo kwa maandamano, lakini kwa mkoa wa Simiyu hali imekuwa tofauti. Wananchi wanaendelea na shughuli zao na hapa wanathibitisha hali iliyopo hapa mkoani Simiyu.
Tunafanya biashara zetu kwa amani, hatuna abuguza, hatujabugudhiwa kuwa kuna nini. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kufanya kuwa maandamano hayo yasiwepo.
Kwa maeneo yetu sisi Bariadi Simiyu, hali ya maandamano ambayo tetesi tulikuwa tunaisikia, sisi hali yetu huko shwari, biashara inaendelea vizuri, hamna vurugu yoyote Simiyu.
Ila jana nilikuwa na majunia kama manne ya dagaa. Ila nilipotaka tu kupandisha hivi, tunapandisha kwenye magari makubwa, nikaambiwa hivi, msiende na nini na mzigo, leo kuna maandamano. Ila mimi kwa ujasiri wangu nikasema hivi, itakalokuja ndio hilo. Ngoja nifanyaje? Nipandishe mzigo, itakalokuja ndio hilo. Lakini nimekuta hapa hamna maandamano. Serikali tunaishukuru sana.
Mwenyekiti wa machinga wilaya ya Bariadi Bwana Bugulugulu Ndulu anaeleza hali ya wafanyabiashara waliotoka maeneo mbalimbali mkoani hapa.
Na wametoka vijijini na mabasi saa 12 nimefika hapa, lakini hakuna aliyesema njiani kuna nani, kuna maandamano. Hilo alipo kabisa. Sisi tunakataa humu alipo kabisa. Biashara siku ya leo ni nzuri kweli, tumeuza, sio siri, tumeuza vizuri tena vizuri mno.
Mtakapoona vitu kama hivyo anayechochea, naomba yani mchukue hatua haraka sana. Sisi tunachohitaji ni amani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yale walioyasema tunayasikia sikia hayapo kwetu sisi mkoani Simiyu. Tuko na amani, tuko vizuri.
Katika kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Simiyu wanaishi kwa hali ya usalama katika maeneo yao, mkuu wa mkoa ametembelea maeneo haya ya masoko kuhakikisha usalama wa wananchi na wafanyabiashara, na hapa akatoa kauli ya serikali.
Hali ya amani ni nzuri kabisa, wala hakuna mwananchi yoyote amepata shida yote. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana wananchi wa mkoa wa Simiyu.
Kutoka hapa soko la Kidinda lililopo halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu, Teddy Kilanga, ITV.